Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 16. Sasa kilichomuua Dr. Mlingoti ni nini? Usiku ule alipoingia kwenye msitu kwa ajili ya kufanya kazi yake ya uganga, alikutana na wanagenge nao pia wakiwa kazini. Kwa kuwa ni kiza hakuwaona, lakini wenziwe walimuona akiwa anakuja taratibu na mfuko wake wa rambo uliojaa mifupa na vitu vingine vya uganga. Walipomuona wakadhani ni mtu amekuja kuwapeleleza, na wakapanga kumaliza na kuondoka siku hiyo bila kufanya tukio lolote lile. Walidhani labda amewaona na anakuja makusudi huku akijifanya ni chizi ama ni mganga.
We mzee, unaenda wapi?
Katarakatariyola wamikuwecha, katarakatariyola wamikuwecha. Nachochorecha yakasanga koitebye, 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 koitebye.
Oya, tunakuuliza mzee, unaenda wapi?
Oya, mmalizie bwana huyo mzee, akaende kuzungumza huko kaburini.
Panga moja kali sana likakita kwenye shingo yake kabla ya damu nyingi sana kuchuruzika kama kuku anaichinjwa. Panga halikumruhusu hata kutoa sauti za kuomba msaada. Pale pale chini akaanza kukata roho.
Mpuuzi sana huyu mzee, ashatuharibia siku yetu yote. Hapa itabidi tuendelee na kazi kesho, kama tukipata taarifa za usalama zipo vizuri. Sawa sawa.
Waganga wenzie waliobaki walipatwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu kifo cha mganga mwenzao. Kinachokuja kichwani kwao ni nguvu ya haya majini au huyu mwenzao alikuwa ni mganga dhaifu. Ratiba inaonyesha usiku wa siku hii iliyokutwa maiti ni zamu ya Dr. Kimbelezugu. Taarifa inayopatikana kutoka kwa mmoja kati ya vigogo wa kundi lile hatari iliwaambia usiku wa siku ile iliyokutwa maiti ya mganga yule wa kienyeji wasiende kufanya tukio lolote pale, kwa sababu kutakuwa na doria maalumu kabisa ikifanywa na askari doria. Ni usiku huu ambao genge hili haramu halitokuwa na kazi. Ndiyo siku ambayo Dr. Kimbelezugu anatakiwa kuingia kazini kufanya uganga wake. Wengi wana hamu ya kujua kama na yeye atafanikiwa kurudi salama au atakwenda na maji, kama ilivyotokea kwa Dr. Mlingoti. Dr. Kimbelezugu yeye hakusubiri giza liingie sana. Aliwahi kwenda msituni mida ya jioni hivi, akiwa amejifunga shuka jekundu na chupa ya maji ya maiti ya lita 5. Alikwenda msituni na kuanza kumwaga maji akitumia usinga kuzunguka msitu ule. Alizunguka msitu ule mpaka katikati ya msitu. Huko sasa ndipo alipokutana na vitu vya ajabu sana.
Vilikuwa ni baadhi ya viungo vya binadamu kama mifupa, mafuvu na nguo pia. Kazi hii aliifanya usiku mzima mpaka panapokucha. Ingawa hakufanikiwa kumaliza msitu wote kutokana na ukubwa msitu ule, lakini kwa mujibu wa yeye mwenyewe inatosha kwa kiasi kile alichofanya. Leo inaamuliwa sasa waganga wapumzike ili wapate nafasi na muda wa kushiriki msiba wa mganga mwenzao. Zoezi la kuganga kule msituni liliendelea kesho kwa zamu ya Dr. Maji Mafupi kuingia kazini. Na yeye bila hiana aliwabeba kuku wake weusi wanne na yule asiyekuwa na nywele shingoni kuelekea msituni, hasa maeneo ambayo vifo hutokea. Alisubiri kiza kishamiri haswa ili aanze kazi yake na wale kuku wake waliokuwa wakipiga kelele mara kwa mara pale msituni. Akiwa katika subira hiyo, mara aliona gari linakuja na kupaki mahali alipokuwepo. Macho yalimtoka baada ya kuona watu wanne wakishuka wakiwa na mapanga. Tena yalikuwa yanang'ara kweli kweli na kumeremeta kwa ukali wake. Akili yake ikamwambia mara moja kwamba sasa yupo hatarini.
Na hawa ndo wanaweza kuwa ni wauaji wenyewe na sio majini hapa. Lakini wanaua ili iwe nini?
Aliendelea kujiuliza kwa hofu huku akitafuta namna ya kuondoka pale msituni ili kuweza kunusuru maisha yake. Watu wale wanne walionekana kukaribia kabisa sehemu aliyokaa yeye na kuanza kuchimba chini pale kama wanafukua kitu ambacho walikificha. Walitoa vifaa kadhaa vya gari na kwenda kupakiza kwenye ile gari ambayo alikuja nayo. Hofu ilizidi kumtawala pale porini Dr. Maji Mafupi, na anajisahau kabisa kama yeye ni mganga. Mara akamlalia kuku mmoja kati ya wale aliyokuja nao kufanya uganga, na kuku akapiga kelele. Hapo sasa balaa likaanza.
Oya, mmesikia sauti ya kuku hiyo?
E bwana, nimesikia ise. Kuku gani huyo porini?
Oya, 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 oya. Faster! Nenda kalete taa. Isije ikawa ni dudu hilo la ajabu likaja kutumaliza hapa.
Maneno yale yalifika mubashara kabisa kwenye masikio ya Dr. Maji Mafupi. Aliwaza uamuzi wa kuchukua usiku ule. Busara zikamtuma aanze kukimbia kabla hata hawajawasha taa, na kisha kumkimbiza na mwanga.
Hawa ni wauaji hawa. Hapa nimeshajua kinachoendelea. Hakuna cha majini wala nini. Ni kukimbia tu. Toba. Wasitokaniwa jamani hawa. Hawaaminiki jamani hawa. Okay. Oya, kuna mtu humu. Sauti inatokea pale. Twendeni haraka.
Tuende sasa tukamalize mbio. Si unajua tena, tusipofanya hivyo ni hatari kwetu.
Dr. Maji Mafupi alianza kukimbia huku nguo zake za kiganga zikionekana kuloa haja ndogo. Mbio mbio huku watu watatu wakimkimbiza. Alikimbia we, lakini sasa alionekana kukaa chini.
Msiniue, msiniue tafadhali jamani. Msiniue, naomba tafadhali ndugu zangu. Msiniue, msiniue jamani.
Tuambie, wewe ni nani na unafanya nini usiku huu hapa porini? Umetumwa kutuchunguza, si ndio?
Hapana ndugu zangu, hapana. Hapana, mimi si wachunguzi. Mimi ni mganga wa kienyeji tu, nipo kazini.
Mjinga sana wewe. Unafikiri sisi hatufahamu kabisa mbinu zenu za upelelezi, si ndio?
Hapana jamani. Hapana.
Wewe, mbona mcheleweshea? Malize bwana. Malize haraka sana.
Mama nakufa mie, nakufa jamani. Mama nakufa mie.
Panga la shingo likamaliza kila kitu. Dr. Kiburunjwe alipopata taarifa ya kifo cha mganga mwenzake, aliondoka kimya kimya. Vifo vya waganga wawili vilimtisha sana Kimbelezugu. Mganga pekee aliyetoka salama kwenye msitu ule alikataa kabisa kurudia tena kazi ya uganga baada ya kuombwa kufanya hivyo.
Hapana, siwezi kabisa kufanya hivyo mara mbili. Mizimu yangu hairuhusu. Imekataa kabisa kabisa. Tusubiri labda hapo baadaye.
Alisema huku akijua na yeye anaweza kupatwa na lolote. Kuimarisha msimamo wake, aliendelea kusema,
Halafu kule msituni kule nilikwenda nikakuta viungo vya binadamu kule vingi sana. Kuna mahala inaonekana ndipo wachawi hufanya sherehe zao hapo kwa kula nyama za watu. Sasa wale wenzangu nafikiri hawajui utaalamu wa kufika maeneo kama yale. Pale ukienda hovyo hovyo pale unapotea mazima.
pamoja na uganga uliofanywa na vifo vya waganga wawili, bado matukio ya mauaji hayakukoma katika msitu wa Sao Hill. Waganga wengi walipoitwa kutoa huduma walikataa, wakikumbuka kile ambacho kiliwapata wenzao wawili. Tatizo la vifo vya watu katika msitu wa Sao Hill lilizidi kuwa sugu sana, na sasa likaonekana limeshindikana kwa kiasi fulani. Hata watu katika serikali waliamini kwamba ni masuala ya mizimu. Baadhi wakaogopa kabisa kujihusisha nalo katika mazingira yoyote yale, wakiogopa kufuatwa na mambo ya ajabu kama inavyosemwa semwa na watu. Dr. Kiburunjwe hakusubiri afe. Aliondoka na kuacha mizigo yake yote kwa mzee Mkwama. Vifo vya waganga wengine vilimwogopesha sana.
Ah, wewe bwana, hata sisi waganga huwa tunakufa. Sifanyi ile kazi ese. Bora niitwe tapeli.
Alijisemea kimoyomoyo wakati akikata mbuga porini kuelekea anapopajua yeye. Ni miezi sasa imekatika tangu waganga wale wauawe kule msituni, na mmoja akijinasibu kulimaliza tatizo lile, lakini bado halikukoma. Watu waliendelea kufa na magari yao kwa ajali ambazo dalili zote zilionesha ni za kupangwa. Changamoto ni namna pori lilivyo kubwa, kukaribia kilomita 50. Ilikuwa ni vigumu sana kuweka askari wa barabarani usiku, lakini mchana walikuwepo. Baadhi ya watu wa kipagamo wenye imani kuhusu Mungu, na wao wapo katika mchakato wa kuita mashehe, wachungaji na mapadre ili kufanya ibada maalumu ya kuombea msitu wa Sao Hill. Unajua, mdomo wa binadamu ni mchafu sana. Ni mdomo huu huu hutumika kutukana, na ndiyo huo huo hutumika pia kumuomba Mungu. Oh, na sasa yule yule Lonyea aliyepita akitangaza waganga Leo anapita kutangaza watu wa Mungu na ibada.
La mgambo, la mgambo, likilia lina jambo. Jumamosi saa 11 pale pale katika msitu wa Sao Hill kutakuwa na ibada kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Japokuwa tangazo hili limetangazwa kwenye nyumba za ibada kwa wale mnaosali, lakini tunasema tena kwa faida za wale wote ambao huwa hawaendagi misikitini wala makanisani, kama rafiki yangu Mapengo Mkasti. Jamani, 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 Jumamosi tukutane pale pale kwenye msitu wa Sao Hill ili kuondoa yale mapepo yanayomaliza ndugu zetu. Viongozi mbalimbali wa dini zetu kubwa watakuwepo kutoa uchafu pale. Jamani, msikose. Tumeamua kumtumia Mungu sasa.
Alizidi kunogesha tangazo lake kwa mbwembwe sana.
Unajua siku zote Mungu akimbiwi bwana. Sasa hili ndo nitakuja kushiriki kikamilifu, sio wale waganga wenu wale.
Ghafla Mkasti akiwa hajalewa safari hii, alidakia akiwa na mswaki wake mkononi.
Halafu Mapengo ulale au ndo mchawi mwenyewe wewe? Ukilewa upo macho, ukiwa hujalewa hulali. We mtu gani wewe? Yaani duniani hupo, mbinguni pia hupo. Uko wapi sasa?
Yaani leo nimeamini kabisa kama nyani au ni kundule. Wewe kila siku unapokutana na mimi unakuwa umelala.
Hamna, mimi nipo kazini hapa. Wewe unafanya kazi gani sasa?
Ah, ndugu yangu Lonyea. Kwa hiyo hiyo kazi ya kukaa na kupiga makelele hapo nayo pia ni kazi.
Hii ni kazi Mapengo wewe. Yaani kazi hii ndio inanifanya mimi hapa nipige mswaki wa plastiki na kutumia dawa ya meno kutoka Ulaya. Wewe endelea kutumia hiyo miti yako na mkaa mpaka yote mdomoni humo. Wewe endelea tu.
Ndugu yangu Lonyea, tatizo sio hela. Mimi ni Mwafrika bwana. Sawa? Tena ni Mwafrika kindakindaki. Nina uwezo na vya wazungu, lakini situmii kabisa kwa kuwa sivipendi.
Hey, na kweli huvipendi vya wazungu, ndiyo maana hata kofia uliyovaa ni ya mkeka na kitanda unacholalia pia ni cha kamba tu. Naamini kabisa hicho.
Wewe Lonyea, usijidanganye wewe binadamu. Lala kwenye kitanda cha mbao, mimi cha kamba, lakini wote tunapata usingizi tu. Wewe kula kuku na mimi hapa nakula dagaa, lakini wote tunashiba. Panda gari na tembea kwa miguu, lakini wote tunafika safari. Huo uzungu wako basi ungekuwa angalau unakusaidia hata kunizidi mimi unene tu. Hapo sasa ningeuona ni wa thamani sana.
Basi hongera wewe ambaye Uafrika wako umekufanya unazidi Mapengo mdomoni. Mkasti sasa alionekana kukasirika. Alianza kumfuata Lonyea. Mwenzie alitambua hilo akaanza kuondoka taratibu kabisa. Mara ghafla pa mbio sasa wanaanza kukimbizana.
Unakimbia? Unakimbia sio? Unakimbia nini sasa? Kenge mkubwa wewe. Nikikukamata kunguni wewe, ndio siku ambayo utajua kwamba kilianza nini kati ya yai na kuku. Mweu mkubwa wewe. Bora zani ya mapengo, yaani wewe. Tulia, nitakuona pale usiku napita pita pale. Na nikikuona, yaani nikikuona nitakurushia pumzi na maganda ya maji wewe. Maganda ya maji. Ah, maganda.
Mkasti alirudi taratibu nyumbani kwake.
Baada ya kumpiga mkwala Lonyea. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.